KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu ndugu mtazamaji wa kipindi cha Sport Zone. Ni kipindi ambacho kinakupa matukio mbalimbali pamoja na ratiba za mechi katika kambini Nyarugusu, kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo kwa siku ya leo ni siku ya Jumapili ya tariki 25, tuko katika kipindi cha Sport Zone, tutakwenda kuzungumzia swala mzima la draw iliyopigwa tariki 23. Kwa hiyo tutakwenda kuichambua kwa kina, na hapa sipo peke yangu, nipo na miamba mingine hapa ambayo tuko nayo, na kumbuka kwamba kipindi hichi cha Sport Zone ni kipindi ambacho kinapewa nguvu na Kasako Store iliyopo pale Kigoma mjini. Kwa hiyo nyuma ya kamera yuko Omi ambaye anakwenda kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Na hapa kwenye uda huu kwenye studio hii niko na miamba miwili hapa ambayo kuna mchambuzi hapa mwenzangu anaitwa
Bwana, mimi naitwa Venasi Mzaliwa.
Kwa majina naitwa Miss Jack Papi, namba 10 mgongoni.
I say. Naona kipindi cha leo bwana kipo kizuri. Tuna namba 10 hapa.
Yeah.
Sasa kusiona pale namba ngapi sasa hivi?
Mimi naweza nikavalia namba 7.
Namba 7.
Hiyo ni kweli.
Sasa kwa hiyo tutazungumzia kwenye taifa au kwenye kambi ya Nyarugusu, tunazungumzia kwa sala la draw ambayo ilipigwa. Ni kwamba draw hii ni imeshirikisha timu 31. Ndio timu ambazo tunazo kambini Nyarugusu. Kundi la kwanza linashirikisha Ghetto Boys, AB3 Abeye, AB1 Simba pamoja na GHN Bilombe. Kundi la pili ni Odari, Gisport, Chipukizi na Liodikan. Kundi C linashirikisha Jirafe, Fizira, Fundisho na Onze Rapide. Kundi D kuko SD Sport, Manakali, Muungano Saba na Sun City. Kundi A au E kwa Kiingereza inaitwa Asco, inapambana na D1 Barakamosa, Makabe Asira. Kundi F ni Etoile, Club United, Young Boys na Mauzo Dragon. Kuna kundi G ambayo inakutanisha timu mpya kabisa ambayo ni Buffalo ikiwa na miamba ya Alliance, AFD na Regideso. Mwisho kabisa ni kundi F ambayo ina timu tatu ikiwa R1, TM Tetezi pamoja na Feba Sport au Feba Espoir. Kwa hiyo katika swala hili tutakwenda kuzungumzia, niko na wadau wangu hapa. Hebu tuangalie kwanza kundi la kifo. Ni kundi lipi hapa ambalo tutakwenda kuliona?
Kama mimi kwa upande wangu niseme tu ya kwamba kundi la kifo hapa naweza nikasema ni mbili, lakini kuna moja ambayo iko njo kabisa imekwenda kukamilika. Maana kundi A, yani kundi namba 1, naona kwamba ndio kundi la kifo.
Ndio kundi la kifo ambayo inawashirikisha Ghetto Boys, AB3 Abeye, AB1 Simba pamoja na GHN Bilombe.
Ndio ni kweli.
Kwa hiyo timu hizi zote hapa ni mabingwa hapa kambini.
Ndio.
Kumbuka kwamba timu ya Ghetto Boys ilichukua GRS Cup.
Yeah.
Kundi la AB3 Abeye wana kombe mbili ambazo wamechukua kwa AB Maele Kinwa. Na timu ya AB1 Simba na wenyewe pia wana kombe moja ambayo amechukua kwenye upande wa Kinwa, uongozi wa mwenyekiti wa shirikisho AB Maele Kinwa, na huko GH Bilombe na wenyewe pia wana kombe moja. Kwa hiyo tunaangalia hapa kuna timu kongwe, ni timu ya GHN Bilombe. Kwa hiyo tunaonaje nani kundi hili? Timu gani ambayo itaibuka na ushindi na timu ipi ambayo itabaki kwenye kundi hili? Kwako Venasi Mzee.
Mimi niseme tu ya kwamba kwa maana kwamba timu zote zimeshachukua kombe na timu zote ziko bora, lakini ukiangalia vizuri huwezi kumdharau mzee hata kama ameshazeka. Na nikizungumzia mzee namaanisha kwamba timu ya Jeshi Bilombe, pamoja na kwamba walio wengi wanasema kwamba timu hii imepwaya, lakini mimi naamini kwa nguvu walizonazo kwenye kundi hili wanaweza wakatoboa. Maana utakumbuka tu ya kwamba kila timu ambayo inakwenda kukutana na Jeshi wanahakikisha wanakwenda kujipanga vyema, na kama unakwenda kujipanga vyema ni lazima unaweza ukapata na ushindi mzuri. Ila naona timu ambazo huwa zinamsumbua Jeshi sana inakuwa ni KM Tetezi. Kwa vile KM Tetezi hayupo kwenye hili kundi, mimi naamini ya kwamba katika hili kundi timu ambazo zinaweza zikatoboa vizuri ni timu ya AB3B pamoja na timu ya Jeshi Bilombe.
Sasa kwako ndugu, unaonaje hapo?
Kwa upande wangu kusema kweli timu zipo vizuri sana na zipo sambamba sana, na wote sasa hivi sio tena wakongwe, wanatumia ni vijana vijana, maana sasa hivi vijana ndo wanaofanya kazi. Vile vile kusema kweli mkongwe hapo ni GH Bilombe ambao kweli yeye ni kinara katika kundi hiyo, kundi A ambao ni kundi la kifo kweli. Vile vile nampa ushindi hata ABE.
Abe Simba
ABE na wenyewe maana kidogo huo wanajitahidi jitahidi.
wana nguvu kidogo, vijana bado wanatikisa nyavu.
Ya bado ya. Na kwa upande wa Ghetto, CD3 Ghetto nao vile vile wapo vizuri, ila kidogo wapo chini. Ushikama, yani ukakamavu wao kwenye uwanja, wamebaki mdomo mdomo tu siku hizi.
Bwana, tunaona Ghetto Boys sasa hizi ndo wametoboa kufika kombe hii ya Kasa Cup, wenyewe walikuwa nafasi ya tatu na walitoa kocha bora
Ya na hata kama walitoa kocha bora, lakini wamefika hivyo hivyo kwa mbinde. Ina maana walitumia nguvu sana kukutana na timu ambazo zilikuwa kidogo ziko chini sana.
chini ya viwango.
Lakini kwa mtazamo huo hapo, hata na wenyewe wakipewa ripoti watasema hapa kidogo wametushika koo.
Sasa ndugu mtazamaji wa Kasaco Media, ni kwamba kundi hili ndo kundi ambalo pekee watu walishangilia kuweka vigeregere kwamba ni kundi la kifo kweli kweli.
Ya.
Na kweli tukilinganisha miamba iliyomo. Kwa hiyo tunaingia katika kundi lingine ambalo ni kundi B. Kundi B kuna Hodari, Gisporo, Chipukizi na Leodica. Hili hapa limeonekana ni kundi la kawaida kwa sababu timu nyeti hapa ni timu ya Hodari, ndio timu ambayo inaonekana kama vile ni timu kubwa tena kongwe, ikifuatwa na timu ya Chipukizi. Kwa hiyo kwenye kundi C kuna Giraffe, Fizira, Fundisho na Anzira, na yenyewe ni kundi la kawaida kwa sababu kwamba tukiangalia wanavyovipiga hapa, Giraffe kwanza ni mtu ambaye amekaa muda mwingi sana aingie kwenye ulingoni. Unalizungumziaje hili bwana Venance? Je, atakuja na mbinu mpya?
Jirafe, mimi niseme tu ya kwamba timu zote ni nzuri, maana zote zipo kama timu nyembamba.
Ndio.
Wenzetu wanasema timu nyembamba ni kile kitu ambacho kipo kati kwa kati, akiendi huku wala akiendi huku, kinabaki katikati. Njoo hili kundi, maana utakumbuka tu ya kwamba Fizi Raha wako vizuri zaidi ukilinganisha na kundi hili, maana ninavyoona Fizi Raha msimu uliopita hapa siku za nyuma, mchezo wake ulikuwa mzuri kabisa, mgumu.
Ndio. Ukilinganisha na timu alizokumbana nazo kama Diwani vile.
Hiyo ni kweli kama Diwani zile kongwe, yani alimpiga kwa mbinde mbinde yani.
Alimpiga kwa jasho.
Sasa ndio kwa maana anasema kwamba Fizi Raha kwenye hili kundi lazima atoboe, na ambaye anaweza kumsindikiza kabisa kama gisi mimi naona anaweza akawa Onze Rapide.
Masera PD. Twende kidogo kundi D. Kundi D kuna SD Mana Kali, Muungano 7 na Sun City. Tunaona Sun City ligi karibia ligi tatu hashiriki kwenye mashindano. Hivi ndo amekuja na walijinadi sana jana kwamba juzi kwamba wao watachukua kombe hili. Unalizungumziaje hili swala la Sun City?
Ni kweli kama mtu amekaa chini sana, ina maana kuna mbinu fulani anayoitarajia kwa mbele kipindi atakapoingia uwanjani. Na kweli Sun City amekaa sana chini sana kweli, lakini anatengeneza mbinu.
Alikuwa anatengeneza mbinu.
Hebu tutaona mfumo alioleta ndo tutadadisi mengi kwa machache, ila kwa SD Sport kabisa tunaona nguvu zao bado ni vijana wakakamavu, bado wanaendelea kujituma wakiambatana na maana kali hapo, nawapa support kabisa. Hata mimi
Sasa tuende kundi E. Kundi E ni kundi la O3 Asco, D1, Barakamoza na Makabe Asira. Tukiangalia hili ni kundi lipo kama lina ukakamavu kwa sababu timu hizi huwa wanamtoa sana jasho tu kundi la timu ya D1. Tukiangalia kama huyu Asco anamsumbua sana D1.
Yani utakumbuka tu kwamba Otrua ni timu nzuri, maana utakumbuka kwamba kwanza kocha wa timu ya Otrua ni kijana tu, maana jamaa bado damu zinaenda kutiririka, na mfumo ambao anakwenda kutumia unakuwa ni mfumo mzuri, maana ukicheki Otrua ni timu ambayo hawatumii wachezaji sana kutoka nje, mara nyingi wanatumia wachezaji wa ndani, wanatengeneza vijana wao kwa wao kule.
Ndio. Wanatengeneza vijana.
Sasa ukiangalia, ukisoma timu kama hii Otrua lazima uweze kuwapatia percent kubwa kuweza kufuzu, pamoja na kwamba kuna kigogo Diwani, ukiangalia chini na shuku na kwenda kuangalia Baraka Mosa kutoka pande za Tee, bila kusahau Asira Makabe, maana Asira naye ni mkongwe, naye ni mkongwe katika soka.
Mkongwe licha kwamba hana kombe.
Hiyo ni kweli, pamoja na kwamba hajawa na kombe, lakini ni timu kongwe, na yeye akisema akasirike huwa anambana mtu utafikiri yani
hasira inakuja, hasira kweli kweli.
Hasira nyingi
inakuwa kweli. Lakini sijawapa support sana kwenye kundi hili, maana support yangu nakwenda kuitoa kwenye timu ya O3 School pamoja na D1 ndio wanaweza wakafuzu.
na D1. Kwa hiyo tuende kwenye kundi F. Kuna Etoile, Club United, Young Boys na Mauzo. Hapa tunaangalia timu mbili. Timu ambayo haina mafanikio mazuri sana katika michezo yetu hapa kambini ni Etoile. Tukilinganisha Etoile ya sasa na ya zamani. Tukiangalia kwamba Kilozo alikwenda kuinoa vizuri kipindi kile, lakini mpaka sasa hivi timu hii inakwenda kuvuta story hapa kambini. Inatokana na nini bwana Venasi Mzaliwa?
Bo, utakumbuka kwamba Etoile ni haki yake kuweza kwenda kusuasua. Maana kipindi Etoile ilishindwa kushiriki ligi moja, walichukua wachezaji wakawapana kwa mkopo. Sasa mkopo kule kwa kwenda kuonekana mchezaji unapaswa kwenda mkopo kwa mwaka mzima. Sasa ule mwaka mzima, katikati ya mwaka tunacheza ligi mbili tatu. Sasa hawatakiwi kurudi. Ndio unakutanisha baadhi ya wachezaji walienda diwani, wengine wakaenda Feba, wengine wakaenda sehemu mbalimbali. Sasa lazima timu ipwaye. Ila naamini ya kwamba nilijaribu kuongea na kocha wao kabla sijaingia hapa ndani ya mjengo.
Ndio.
Akaniambia kwamba niko najipanga na niko najifunza sana, maana naona na mimi timu imepwaya.
Mepaya.
Nikamwambia kwamba huenda ni uzoefu wako wewe ndio umepwaya. Akasema mimi sijapwaya lakini nasuka vijana. Sasa hawajaiva vizuri. Nafikiri hii ligi nayo nitakwenda kupwaya, lakini muniwie razi. Ndio kisa alikwenda kuniambia.
Twende upande rafiki wangu kwamba ni kwamba hapa kuna timu ambayo bado ni changa lakini inafanya mambo mazuri na ina mashabiki wengi lukuki. Ni timu ya Dragon Mahuzo Bede. Unaionaje timu hii katika kundi hili?
Kwa mtazamo wangu, kwa mujibu wangu kuhusiana na timu hiyo ni kwamba kwanza ni watu ambao hawakati tamaa sana.
Ndio.
Ni watu wanaojipa kipaumbele sana. Yaani wao hata ukiwaambia oya hapa hapapitiki, wao wanakuambia hapa panapitika.
Panapitika.
Ina maana ni mtu anayejiamini, wana msimamo, wanajua tunachokifanya tunakijua.
Ina maana wana msimamo na wanafanya wanachokijua na kukielewa.
Na ndo kwa maana huwa hawarudi nyuma sana.
Kwa hiyo unaona katika kundi hili wanatoboa akina nani na nani.
Katika kundi hiyo kidogo mimi nampa pasenti, maana mimi mtu ambaye anajitoa, mimi huyo huyo nampa pasenti, nampa na Young Boys.
Unamuona, yani Young Boys.
Maana hawa ni wakongwe watulizaji. Yaani ukisema unajua, ukifika kwao na wenyewe wanakuambia tunajua.
Twende kundi F, kundi G.
Okay.
Kundi G hapa kuna Buffalo au Buffalo, kuna Alliance de Force AF2 na Regideso. Kundi hili bwana ndo mna bingwa mtetezi mara mbili mfululizo kwenye ligi ya Kasaco Cup ambaye ni Alliance.
Hiyo ni kweli.
Na tutakwenda kuzungumzia swala hili la timu la Buffalo. Ni timu ambayo hatujawahi kuishuhudia hapa kambini, na ndio maana walio wengi walipoona pale kuona timu ya Miracle haipo kwenye ligi hii wakadhani kwamba Miracle ndo kabadilisha jina, lakini wengine wakasema hamna, sio Miracle, hii timu inakuja iko na yani inakuja ni yenyewe yenyewe, lakini hatukuishuhudia kwenye michuano yoyote ile.
Okay. Jina kivingine.
Kwa hiyo tutarajie kuangalia timu hii kwenye mechi zake za mwanzo. Hebu tuangalie kwenye timu hii nani na nani ambao unaona kama vile watakata utepe hapa.
Mimi kwanza kwa haraka haraka kwanza niwashukuru kwanza Alliance kwa kazi ambayo alikwenda kuifanya kwa ligi ya Kasaco.
Ndio
Maana utakumbuka kwamba hatuwezi tukamwima percent yeye kama vile bingwa. Na kwenye hatua makundi nafikiri kwamba Alliance hawezi akabaki kwenye kundi hili. Maana atatafutwa kati ya AFD Maendeleo au Regideso, nani atamsindikiza Alliance? Maana utakumbuka kwamba hii Buffalo pamoja na kwamba ni timu kutoka upande wa kulia kule Burundi yani.
Burundian.
Sasa hatujaona soka yake, ni timu bado mpya. Hatujajua wenzao ni wazoefu wa ligi. Sasa yawezekana wao wakaja na kasi, aiza wasije na kasi. Ndio kwa maana tunaweza tukawaweka kati kwa kati, maana hawajafahamika vizuri.
Hebu tumalizie na kundi F ambalo kundi H ambalo kuna R1 Sport pamoja na KE na Feba Sport. Hii timu bwana ni miamba mitatu. Mmoja abaki, wawili wafuzu. Unaonaje kundi hili? Dakika 0.
Kwa mtazamo wangu, kundi hili kwanza ni kundi na lenyewe ni la kifo sana.
Ndio.
Maana wote ambao wapo hapo ni vinara. Yaani tena wakongwe. Sasa hapo ndugu yangu nawapa wazidi sana kuwepo na kakamavu, waweke nguvu sana ili wafuzu.
Kama walivyoonyesha ligi hii.
Ya, kama walivyoonyesha ili wafuzu hapo. Lakini R1 na Feba hawa watu tayari wao wanaonesha kwamba sisi tunaweza na hawatakaji sana kubaki kwenye hatua ya makundi. Lakini Kie ni mzoefu sana, yeye anaweza akajichukulia na baki kwenye hatua ya makundi. Ila nampa nguvu sana na yeye apite kwenye hatua hiyo ya makundi.
Kwako Venasi Mzaliwa, kama dakika moja tu.
Ila ngoja nidokeze, mimi sijaungana na jamaa, bado napingana na mawazo yake.
Dokeza kidogo hapo. Ndio. Uko wapi?
Kwa sababu gani? Nikicheki Feba, Feba ni timu kongwe na
Ndio.
Okay.
inajulikana hapa kambini, lakini kadri ya siku zinavyokwenda Feba inakwenda inapwaya, wachezaji wanakwenda wanashuka viwango. Mara nyingi unakuta wana wachezaji ambao umri umekwisha kurepa, unakuta wachezaji wanachukua chipukizi lakini hajaiva vizuri. Sasa unakuta kwa upande wangu mimi naona kwamba RN na KM Tetezi wana pasenti kubwa ya kuweza kufuzu ukilinganisha Na timu ya Feba jinsi ilivyo.
Ndio watafuzu. Asante kwa hilo. Hapo ni kwamba tulikuwa kwenye uchambuzi wa makundi ambako kuna kundi hizi ambazo tumeziona hapa na kuna timu 31. Kumbuka kwamba katika orodha yetu hii au kwenye ligi hii hakuna best loser.
Yaani mere perda.
Mere Perda yupo. Kwa maana ni kitu ambacho tulikuwa tumekizoea sana hapa kambini, lakini saa hizi timu zinakaa vizuri.
No.
Hiyo ni kweli.
Okay.
Hakuna best loser.
Loser.
Na pili, tunaenda kuingia kwenye hatua ya mazawadi, kwa sababu timu wanacheza ili wapate shingapi. Tunaenda tu kwa haraka haraka hapa kwamba mshindi wa kwanza atapata dala 500. Mshindi wa pili anakula dala 300 na mshindi wa tatu anakula 90,000 na wa nne anakula 90,000. Mchezaji bora ana shilingi 30,000, mfungaji bora 30,000, kipa bora 25,000, chipukizi bora 25,000, refari bora ana shilingi 20,000, kocha bora ana shilingi 20,000, shabiki bora ana shilingi 20,000. Na maana wale mashabiki wenye nidhamu, mashabiki sugu, tutakwenda kuangalia na wenyewe pia wameona kwamba wafanye nini, wakumbukwe.
Yaani wale mashabiki sugu. Hiyo ni kweli.
Pia kuna pointi nyingine hapa ni kwamba mechi ya ufumbuzi ambayo itakwenda kufumbuliwa hivi punde, kwa maana kalenda ndo bado inaratibiwa, kutatoka na zawadi. Mshindi wa kwanza atapewa zawadi na mfungaji, yani bao la kwanza kwenye ligi lina zawadi, na hiyo hapo litatoa ni zawadi kutoka kwenye kundi la soka kambini Nyarugusu liko hapa.
I say.
Nimesema hawa wapo tayari kudhamini mechi ya kwanza tu, na maana endapo tu timu yako itaibuka na ushindi kwa ile mechi ya kwanza ya ufumbuzi, upo na zawadi, upo na kombe yani. Ili mnalizungumziaje kuhusiana na swala letu hapa la soka kambini Nyarugusu?
Kwa upande wangu mimi nimeona kwamba ni vizuri sana, maana wamewapa motive hawa timu ambazo zile zinaanza kimbelembele kukutana, maana hizo timu zinakuwa kama vile zina uoga fulani, wanaogopana. Sasa hapa kwa tunzo mimi ningeomba wanipe hata jezi namba 10 mgongoni niingie uwanjani ili nitafute bao.
Uvae waende ucheze na kipindi hujasajiliwa hiyo zawadi.
Nitasajiliwa hivyo hivyo nitafute bao.
Unasemaje bwana Venasi Mzale kwa hili ambalo limetoka kwenye hili kundi?
Kwanza mimi niseme tu kwamba ni vizuri kwa sababu inakwenda kutoa motisha, na tulikuwa na miaka mingi hatupati tunzo kama hili, lakini wenzetu waliopo bara la Ulaya pembezoni kule lazima hiyo tunzo ilikuwepo.
Ndio.
Okay.
Maana utakumbuka 2010 kombe la dunia lilipigwa pale Afrika Kusini.
Ndio.
Mchezaji Tshabalala kama sijakosea alikuwa anavalia jezi namba 8. Alipiga bao la kwanza, jamaa kapewa gari kama kawaida ya FIFA. Sasa sisi hapa nyumbani tulikuwa bado tuko nyuma, ila sasa hapa tumefunguka.
Tumebanwa sana.
Tumefunguka maana kwanza mechi ya kwanza itakuwa na mashabiki wengi. Cha pili mchezaji anajituma, nipige bao ili nihakikishe nipate zawadi yangu, na endapo timu yetu itakwenda kushinda tupate nyingine zawadi. Unakuta mambo yanakwenda kunoga. Ndio kwa maana itunzo hata na sisi tumechangia, tuko wanasoka na sisi tumechangia ndani ya hii tunzo kupatikana, maana ni mawazo ambayo ilitoka pande zote. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba ni wazo nzuri, na mawazo mazuri siku zote huwa yana,
Kwa ngoja tumpongeze mdhamini ambaye ametoa mawazo yake na kusema kwamba watasapoti zawadi hizo, kwa maana kinatupa hamasa watu wengine waje, kwa sababu shirikisho wako pale kwa sababu ya kupokea kile ambacho watapewa ili wawape wanajamii kisoka.
Yeah, anastahili pongezi sana.
Anastahili pongezi zake.
hiyo ni kweli, hiyo ni kweli,
Kweli.
Pili ni kwamba ligi ya watoto wadogo kapu patakuwepo na VAR, kwa sababu kwamba imeonekana kwamba kuna changamoto nyingi zinazotokea uwanjani ambazo zinasababishwa na ukosefu wa umakini wa marefari kwa tukio.
Kiboko yao.
Ikaonekana kwamba ligi hii hatimaye wataweka VAR ili kwamba kuhakikisha swala hili, changamoto hizi zinafanya nini, zinapungua.
zinakwenda kupungua.
Kwa hiyo swala hili ni kwamba kutakuwepo na watu ambao wamesomea, wana utaalamu sana kwa masuala ya kisoka, marefari wa Kongo wale kama vile wakina Anzile. Hiyo ni kweli, watawekwa kwenye the show, watawekwa kwenye chumba kile cha uhakiki.
Hiyo ni kweli. Wakina Desho wa mamane
Wanawekwa kwenye chumba cha uhakiki kuhakikisha kwamba zile tukio zikitokea uwanjani, wakipelekewa wao wanalisuluhisha. Na mashabiki pamoja na wachezaji wameomba kwamba wawe ridhaa kupokea kila ambacho kitatoka kwenye waamuzi wa ziada kwenye VAR.
kwenye VAR. Hiyo ni kweli.
Ni kipi ambacho wanajamii tumekipokea saa hizi pata VAR kambini Nyarugusu?
Mimi niseme tu kwamba ni vizuri VAR iwepo.
Ndio.
Na endapo tu watakwenda kutumia waamuzi wale wakongwe, maana kule wenzetu kule wana wakongwe wanahusika na kazi ya VAR tu, ndio kazi yao viwanjani. Endapo tu na sisi tutakwenda kuwaamini na kuweza kwenda kuwapa support yetu, basi itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu itatoa zile changamoto ndogo ndogo, maana Walio wengi wanalilia waamuzi sana, unakuta anatoa maamuzi ambayo sio sahihi, lakini endapo VAR itakuwepo pale, anaitwa njoo kaangalie, sio offside, basi mpira utakuwa umeendelea na mpira utakuwa ni mzuri zaidi.
Kuna lipi la kuambia wachezaji uwanjani endapo referee kaitwa kwenye VAR?
Mimi kwa upande wangu kwanza natoa asante na shukrani kwa aliyepata ujuzi huu wa kuja kutuletea VAR hapa kwetu kambini.
Kuja VAR hapa kambini.
Huyo apewe support nyingi sana na asiishie hapo. Kwa wachezaji vile vile nataka niwaambie kwamba VAR tunazidi kuziona hata kwenye makumbi.
Ndio.
Tunashuhudia na yale matokeo yanayokuja kule tupo tayari kwa kuyakubali. Kwa hiyo vile vile hata kwa hapa tuwe tayari kwa kukubali yale matokeo ambayo tutakuja kuambiwa pale.
Asante, hilo ni kwa swala la VAR. Ngoja tuangalie kauli ambayo imetoka kwa mwenyekiti wa shirikisho wa Bema Yele Kinoa. Amesema kwamba timu pamoja na mashabiki wahaswa kuachana na tabia za kukaa golini, kwa sababu kuna mashabiki ambao mpira ukiwa unachezwa wanazingira kule kwenye goli kwamba wao ndo wanashikilia ulinzi, na hilo linasababisha sana kuleta taharuki, kuleta fujo uwanjani, kupiga watu miti hovyo. Wengine wanakashifu watu kwamba wanakuja wanaleta uchawi golini. Na kumbuka kwamba mtu anaenda mpirani kwa sababu ya kuangalia na anakaa sehemu anapojisikia kwamba hapa ndo sehemu nzuri ya kukaa. Hivyo wamesema kwamba timu itakayokutwa na hatia hiyo ya kuweka watu golini nyuma ya goli kule wana adhabu za kisheria. Ndugu Venance, kama wewe ungependelea wapewe adhabu ipi?
Kama mimi kwa upande wangu, kwa sababu kule Golinjo kunatoka matokeo mara kwa mara ile ya mavuruvurugu.
Matukio ambayo yanavuruga.
Sasa nilikuwa naomba kwamba kwa upande wangu, angelikuwa mimi ndio mwenyekiti wa shirikisho, adhabu ambazo ningezitoa hapa ilibidi wao kwanza kupoteza pointi na wale ambao wanaleta vurugu watozwe faini. Maana unaweza ukatoza mtu faini na akaendelea na ligi akachukulia kawaida, lakini endapo unakwenda kumnyang'anya pointi na alikuwa anategemea naweza nikachukua hata nafasi ya tatu, nafasi ya pili.
Ndio.
Sasa ukimnyang'anya zile pointi, ana uwezekano ya yeye kubaki. Hiyo moja inakwenda kusaidia kulikoni ya kwenda kutumia faini. Anaweza kabaki na zile pointi zake tu akasema sintatoa 50,000, sintatoa laki, sintatoa 20,000. Sasa unakuta kile kitu kinakuwa sio kizuri, inakuwa kama mazoea.
Kwa anatakiwa adhabu kali zichukuliwe dhidi yao, kwamba ikiwemo moja kunyang'anya pointi, pili kutolewa kwenye mashindano.
Zichukuliwe ikiwemo kunyang'anywa pointi kwenye mashindano.
Asante. Naamini mwenyekiti wa shirikisho hilo nalichukua. Na pili, hapa tunaangalia swala la usajili. Imekuwepo kwamba usajili wetu unaofanyika hapa kambini haujakaa vizuri na hujakidhi vigezo, kwa sababu kwamba kuna timu ambazo ishachezwa unasikia inanyang'anywa pointi na kwamba mchezaji kadaiwa kasajiliwa kiwalali pale kwenye ofisi za shirikisho. Hivyo shirikisho imesema kwamba unapotaka kumsajili mchezaji hakikisha unakuja na timu aliyokuwa kiongozi wa timu aliyokuwa anasimamia, wakiwepo na mkataba mkononi, ili kwamba kuepukana na masuala yale ya udanganyifu, kwa sababu wachezaji wanadanganya kwamba mkataba wangu ushaisha, nishakuwa huru. Wanakaa wawili watatu kule wanasajili, baadaye kuja kupekua kwenye nyaraka zile za shirikisho inakuta bado anadaiwa miezi mitatu. Kwa hiyo timu zimeombwa ziwe makini. Na hapa tunakuwa kuzungumzia swala la vigezo vya kumchagua mchezaji bora. Tunakuwa kwamba kuna tunzo hapa ambazo zimetolewa, mchezaji bora, kocha bora, kipa bora, lakini watu wengi walikuwa hawajui vigezo ambavyo shirikisho inakwenda kuitumia. Kigezo cha kwanza kwa kuchagua mchezaji bora wamesema kwamba ni kucheki au kuangalia mchezaji yule amecheza mechi ngapi. Pili, performance ya mchezaji uwanjani, amesaidia nini kwenye timu yake?
Hiyo ni kweli.
Kwa sababu mchezaji anaweza akacheza lakini yupo uwanjani lakini amesaidia timu nini? Hiyo wanaangalia uwezo wa mchezaji uwanjani. Tatu, amefunga goli ngapi mchezaji, goli za kuingiza.
Hiyo ni kweli.
Nne, wamesema kwamba amechangia goli ngapi, na maana zile pesi alipasi ngapi za kuzaa matunda.
Amepiga pasi ngapi zile za kuzaa matunda yani.
Akipiga pesi mchezaji anaingiza.
Naleta matunda. Okay.
Kwa hiyo hivyo ndio vigezo ambavyo vinatumiwa kwa kuchagua mchezaji bora kambini. Kipa bora naye wamesema kwamba wanaangalia clean sheet, ameokoaje mipira na amefika kwenye hatua na amecheza mechi ngapi.
Ngapi?
Yaani kigezo kikubwa hapa kwamba golikipa timu moja ikichezesha wa golikipa wawili, kigezo hivyo umeshafeli.
Umeshafeli.
Ni kama kilichotokea kwenye timu ya kutoa tunzo ya
Golikipa bora. Alikuwa golikipa bora ule.
Amna huyo nani kocha bora.
Kocha bora.
Kocha bora
Kocha bora hapa walikuwa wametoa vigezo, lakini watu wengi walikuwa wanapendelea sana kocha wa timu ya Alliance de Force, lakini ilionekana kwamba kocha yule vigezo vyote anavitii, lakini hana mafunzo, hakuhitimu, hakusoma, hana elimu ya ukocha.
Yaani hana license. Hiyo ni kweli.
Ikaonekana Felix Makochali ndo ana elimu pale, akaziba pengo.
Akazebele nafasi pale.
Kwa sababu alifanya nini?
Yaani jamaa kanufaika kupitia mwenzake.
Kupitia mwenzake. Kocha wa King walidai King alichezesha makocha wawili,
Ikakuja kuonekana na yeye kigezo kimemtupa.
kimemtupa. Lakini aliyekuwa na nafasi nzuri alikuwa ni kocha wa Alliance de Force, lakini kigezo ambacho kimemdondosha ni ukosefu wa
analysis.
Basi tumtakie aingie kwenye ubao.
elimu. Kwa hiyo tunaomba makocha wasome elimu, ndio
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Lakini kuna kitu kadogo nitaka nidokeze katika kuchagua wachezaji bora, wakipa bora ama mwingine. Ilikuwa vizuri shirikisho wakae chini wakumbuke waandishi wa habari. Maana washiriki pale wale wa michezo, wale wa Kongo kama sisi hapa.
washiriki pale
Maana viwanja vyote tunazunguka.
sana.
Na tunajua huyu anaitwa hivi, huyu alicheza hivi, alicheza hivi, alicheza hivi, tunasaidia na sisi mawazo yetu katika kwenda kuidokeza pale, maana yawezekana shirikisho anaweza kaenda huko asiende uwanja huko, ila sisi tunatawanyika viwanja vyote. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu tu kwa shirikisho, endapo watakwenda kutusikiliza itakuwa ni vyema zaidi.
Naamini kwamba wanatusikiliza vyema.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Ni kwamba tuingie kwenye upande wa marefari. Inasadikika kwamba marefari wanachangia 80% ya kuharibu michezo hapa kambini. Hebu nahisi tatizo ni nini? Natuma refari mpaka wanaharibu michezo hapa kwetu
Tatizo kubwa kwanza, marefari hawa wanakuwa na mapenzi ya timu.
ya timu, mashabiki sugu.
Yaani ni mshabiki wa timu.
Ndio?
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni tatizo la kwanza. Pili, anaweza akawa yeye hana mapenzi ya timu, lakini kidogo anapewa rushwa. Rushwa ni kitu kingine sana kinapotosha marefari hapa kwetu kambini. Kwa hiyo tunachoomba marefari kama wanavyotusikia muda wote, ina maana ushabiki wao wanauacha ule ushabiki ili watu wabaki huru.
Ndio.
Ya, wabaki huru sana.
Bwana Venasi Mzaliwa, una lipi la kusema hapa kuhusiana swala la waamuzi kambini Nyarugusu?
Mimi niseme tu ya kwamba waamuzi wanatakiwa washutumiwe lawama, maana utakumbuka ya kwamba mechi zilizo nyingi mara nyingi marefari wanakuwa wanaziharibu kutokana na, mimi naweza kusema wanakula mlungula.
Mlungula, rushwa.
Wanakula rushwa kidogo, maana utakumbuka tu ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinapelekea unakuta mechi ni nzuri lakini inakwenda kuharibika ghafla.
Kwa hiyo kipi kifanyike ili swala hili liishe?
Mimi nilikuwa naona kwamba kwa gisi VAR yuko pale inakuwa ni mojawapo kuweza kupunguza kwanza zile kelele, na cha pili kuhakikisha kwamba endapo tu mwamuzi anakwenda kuharibu mchezo aweze kwenda kuadhibiwa mara moja, wasisubiri,
Ndio.
Hiyo ni kweli.
na sio kwenda kusema kwamba eti amevuruga mchezo atozwe faini. Anatakiwa afungiwe na faini juu, kwa sababu mwenzake aogope, ajue kwamba na mimi nikiharibu pale hii adhabu itakwenda kunikuta. Hii sehemu ambako nilikuwa natafutia watoto angalau tukabuchungu tudagaa, mwenzangu amekwenda kuachia na mimi niende kuachia, sasa watoto watakula nini?
Yeah.
Unaona, inakuwa ni vizuri zaidi.
Asante ndugu Venasi Mzaliwa. Ni kwamba ndugu mtazamaji, ni kwamba tuko kwenye upande wa marefari. Kwa hiyo tunaomba marefari washike sheria 17 za mchezo ili kwamba kuhakikisha mchezo unakaa vizuri, kwa sababu mambo kambini yanakuwa si mpira wa chini bali ni mpira wa kisasa sasa hizi. Microphone wireless zipo uwanjani saa hizi. Saa hizi tunashuhudia VAR nayo imeingia. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea kuwa vizuri. Kwa hiyo warefa na wenyewe wakae vizuri, wajipange vizuri.
Okay.
Kuna tunataka tuzungumzie pointi ya uongozi na viongozi wa matimu na mwenyekiti wa timu, kocha, mechi pamoja na mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wameomba kwamba kila timu wahakikishe kwamba kila shabiki ana kitambulisho cha kuvaa pale akiwa uwanjani, kwa sababu kutenganisha shabiki wa timu na ambaye sio shabiki wa timu. Swala hili unaona linasaidiaje timu zetu hapa kambini? Litawasaidia au litawaasi?
Kutokana na swala hili ni vizuri sana.
Ndio.
Tena ni vizuri sana maana wanaochangiza sana vurugu hapa, kelele zipo nyingi sana hapa ni hawa mashabiki. Na kama hatua hii inachukuliwa, ina maana hata kule kwenye timu watajua anayefanya hichi kitu ni mtu fulani.
Kitu fulani.
Wenyewe wanajua watakavyokabiliana na yule mshabiki wao, maana adhabu itakuja pale.
Unasemaje kwa hili Venasi Mzaliwa?
Mimi niseme tu kwamba ni vizuri zaidi, ni vizuri zaidi na itakwenda kusaidia, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki unaweza ukakuta anatoka huku anaenda kufanya vurugu huku, lakini sasa kwa sababu ili swala lipo na mkongoto huko eko, watasema huyu mtu sio wa kwetu huyu, hana kitambulisho, lazima ashikwe ili tupate ushahidi, tusije kunyang'anya point.
Sio wa kwetu kwa sababu hana kitambulisho. Hajulikani.
Itakwenda kusaidia sana, itakwenda kusaidia.
Na kingine na
Uso tuliona
Mauzo, unajua kwamba hapa kambini kama kuna timu ambayo ina mashabiki sugu kweli wengi wengi ambao wakati tamaa, Mauzo yumo ndani na Mauzo ndio amekwenda kuleta mfano.
Mwisho kabisa ndugu Venansi, wa kumalizia kambini Nyarugusu kabla hatujaingia kimataifa, ni kwamba hatimaye refari bora katangazwa kwenye ligi ya Kasa Cup. Na refari bora alitangazwa na alikuwa ni ndugu Valente. Valente ndo alitangazwa kuwa refari bora wenye ligi ya Kasa Cup ambayo imetamatika wiki iliyopita, ambayo Alliance alichukua. Unaonaje ucheleweshaji wa zawadi hii na kutangazwa huku?
Mimi niseme tu ya kwamba pamoja na kwamba Valente sijampa pasenti kubwa namna hiyo, maana nikicheki michezo yake alipokuwa akichezesha, takriban mechi 5-6 hivi nimekwenda kuchunguza mechi zake, alikuwa hajawa mbora kwa kile kiwango ambacho tunakwenda kumzoea Valente, na ndio kwa maana tuzo hii naiona kwamba inaingiliwa na mashiko fulani, lakini niseme tu ya kwamba basi nimpongeze, amekwenda kubahatika tuzo yake, basi lazima niweze kwenda kumpongeza.
Ndio. Neno fupi kwa Valente.
Kwa Valentini kwamba anastahili.
Anastahili
Anastahili maana katika waamuzi wazuri waliopo hapa naye ni miongoni. Japo nafikiri ndugu yangu pale amezungumza kwamba hajampa sana, ina maana kuna kale ka kidogo sasa, na mimi nikaongezea pale ikawa sana.
sana sana, yupo kati kwa kati.
Ina maana yupo vizuri sana kwa kupata ile tunzo.
Ndio.
Yeah.
Haya, twende kitaifa. Kitaifa ni mechi ambayo zitapigwa hapo baadaye, ambako kuna Coupe de la Confederation ambayo itapigwa pale Zanzibar. Kumbuka kwamba kuna timu ya Simba na Berkane ambayo itapigwa pale na saa 16 ndo tunaita, ambayo ni saa 6 kamili, saa 10 ya mchana ya huko Tanzania, Zanzibar pale.
Saa 10 ya mchana ya huko kwetu, majira Afrika Mashariki.
Unaonaje Simba? Kwa maana mechi ya kwanza walipigwa 2-0.
Mimi niseme tu ya kwamba Simba wasivunjike moyo.
Sasa wasivunjike moyo.
Wasivunjike moyo, lakini Simba katika kurudisha mabao hayo kwake ni tatizo ndogo, endapo tu angekuwa kwenye uwanja wa Mkapa nilikuwa nimewapa pasenti kubwa.
Pasenti nyingi.
Lakini kwa gisi wamewatoa kwenye uwanja wa Mkapa na kuwahamisha Zanzibar kwenye uwanja wa Amani, moja kwa moja nilikwenda kuwapa 45%, maana zile zingine nimekwenda kuzipatia Berkane.
Una wasiwasi. Unasemaje kauli hii ya Venansi Mzaliwa?
Kauli hiyo kidogo imeleta changamoto kidogo.
Changamoto.
Yeah. Maana ametamka kwamba Simba wana uhakika wa kuchomoa mabao.
Wakuchomoa bao 2.
Ya, bao mbili. Na kama wana huo uhakika wa kuchomoa bao mbili, kwa sisi ambao tunao uzoefu ule katikati pale namba 10 mgongoni nipo pale. Uhakika upo. Ila hata wao vile vile nawatakia kila laheri kule na matokeo mazuri kule. Kuchomoa bao mbili na kuongeza kwa Simba ni kitu rahisi sana.
Kwa kama ushindi wako kwa haraka haraka, kwa haraka haraka unaona Simba ndugu Venansi, kati ya Berkane na Simba nani?
Haraka haraka Simba, nimempa Simba hizo pasenti.
Mimi naenda kuangusha karatangu kwa Berkane, maana na wacheki gisi walivyo
Berkane.
Mimi najua tutapingia hata lile gari pale ili tuangalie nani atalichukua.
na nimewaona. Haina shida, haina shida, tutaonana hapo baadaye tukienda kiwanjani.
Sasa ngoja tuingie kimataifa. Kimataifa tunaingia Premier League ambayo inapigwa pale Uingereza. Ni kwamba miamba ya Liverpool watapambana na Crystal Palace na Manchester United pia wanapambana na Aston Villa kwenye saa 12 za jioni kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunacheki hapa. Kumbuka kwamba kwenye Europa League Manchester alipigwa hapo na Tottenham akanyang'anywa ushindi. Kwa tumeangalia Manchester na Aston Villa. Hamu alionayo Manchester na kipigo alichokipata cha kukosa kombe kinaweza kikamwangukia Aston Villa.
Mimi niseme tu ya kwamba Aston Villa wako wazuri sana ukilinganisha na Manchester United.
Ndio.
Maana utakumbuka kwanza Aston Villa yupo juu, anapiga hesabu niweze kucheza Champions League ama Europa League.
Ndio.
Lakini Manchester hatafuti chochote kile ambacho kinaweza kumsaidia. Yeye anacheza kujua kwamba nisishuke daraja, na kweli sijashuka daraja.
Kwa hiyo karata yako no.
Mimi naona kwamba hapo Aston Villa lazima afanye vizuri.
Unaona.
Ni kweli nimemuunga mkono hapo tusi.
Liverpool na Crystal Palace tunaonaje hapo?
Crystal Palace ni nzuri.
Zidi ya Liverpool.
Kuna kipindi na yenyewe ilikuja kama kakamavu hivi.
Kakamavu sasa hizi
Yeah. Sasa msimu huu acha kwanza tumpe Mo Salah.
tumuone. Kwa hiyo tuende kwenye La Liga. La Liga kuna mechi hapo ambayo itapigwa na saa 4 usiku ambayo ni Atletico Madrid, Atletico pamoja na Barcelona. Unaonaje, je, Atletico atatoboa mbele ya Barcelona?
Bo, mimi niseme tu ya kwamba Atletico sasa hivi kocha wake sio mzuri sana.
Sio mzuri.
Na ni kama vile ana kimnambi fulani. Maana mechi yote ambayo anakwenda kucheza na timu kubwa lazima aweze kwenda kuipoteza.
Diego Simeone.
Sasa hapa sijamwangusha sana kivile Diego Simeone, sijamwangusha, lakini niseme tu ya kwamba Jamani, ninavyomuona na Barcelona gisi alivyo, damu bado zinamwagika. Naona kwamba Barcelona lazima mlaze Atletico Madrid.
Barcelona wapo vizuri sana.
Kushinda Atletico
Ya, na kuna watoto wazuri sana wakina Yamal, wakina Pedri, yani ni wazuri sana. Ila kwa wao kwa muda huu wameona kwamba wametosheka. Yawezekana wanaweza wakaachia. Vile vile mimi nampa Atletico.
wakachia. Sawa, ni kwamba kipindi hichi bwana tumezungumzia matukio mengi sana, na ni matukio ambayo yanatusaidia sana kwa kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa soka.
Ya, kweli
Kwa hiyo tuangalie Simba hapo baadaye atafanya nini kwa sisi taifa la Tanzania.
maajabu yake.
Maajabu ya Simba mnyama. Kibu Dennis akiwa pale watu wanatuboa.
Hatutachoboa.
Haina shida, haina shida.
Yeah.
Unaonaje Kibu Dennis?
Haina shida bo, jamaa ana kiwango kizuri, ana kiwango kizuri, lakini njoo hivyo tena mpira njoo unazunguka zunguka na dunda.
Yeah.
Kwa hiyo karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Sport Zone. Ni kwamba ndo hivi tumefika tamati ya kipindi chetu. Unajua kwamba mwanzo wa kipindi ndo mwisho wa kipindi kingine.
Hiyo ni kweli.
Okay.
Na ni kwamba tunaingia, tumemaliza vizuri, tumeanza vizuri. Najua kwamba katika kipindi hichi kinapewa nguvu na Kasako Store. Kwa hiyo karibu ndugu mtazamaji kuweza kushare, kulike, kucomment katika kipindi hichi cha Sport Zone ambacho nilikuwa na wenzangu hapa.
Bwana, mimi ni Venasi Mzaliwa kwa mara nyingine.
Anaitwa Miss Jack Papi namba 10 mgongoni.
Namba 10 mgongoni. Kwa hiyo anaitwa Ruben Makonda Kakaruge mgongoni.
Yeah. Hiyo haichezi.
Kwa hiyo karibu sana, tukutane kunako majaliwa.
Amen.
Asante sana.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.